Hapa nina mgeni ambaye yeye atajitambulisha yuko wapi, na kwa sababu mimi kutambulisha mtu sasa waga ni changamoto, kwa sababu naweza nikawa ninamaliza uhondo. Labda yeye anataka kusema yeye yuko vipi, yuko hivi na hivi, alafu mimi nataka nimalize uhondo. Hapana, itakuwa sio jambo ambalo sio jema kabisa. Sasa mada ni hiyo hiyo, kuachana na mtu kwenye mahusiano. Je, ni chanzo cha kuepuka, yani cha kusababisha kukosa maelewano baina ya wewe na uliyeachana naye, au sio bwana? Kwenye laini ya simu, hello.
Halo.
Habari za wakati huu?
Habari ni kwema, sijui hapo studio.
Hapa studio sisi ni wazima kabisa. Kwa faida ya msikilizaji wa Ishizu FM, labda angependa aweze kukufahamu.
Naitwa Noel Jacob Keti, natokea pande za Lindi.
Moja kwa moja kutoka pande za Lindi, muda huu wa saa 8 dakika 55, nikijua kwamba umeshamaliza mambo yako, umeshakaa sawia bin sawia ili kuweza kujadili mada ambayo iko mezani. Labda wewe kutokana na hali ambayo mada ambayo umesikia hii leo, wewe kwa upande wako unasemaje? Labda hili swala wewe unalijadili vipi?
Hiyo mada ambayo imesema kuwa kuachana ndo ni chanzo cha maelewano kati ya wale wawili wapenzi ambao wameachana, ndio?
Ndio.
Kwa mimi naweza nikasema ni kweli, ila mara nyingi inategemea, yani inategemeana umeachanaje na huyo mtu wako. Kama mumeachana kwa maugomvi, kwa kejeli, basi chuki haitauka. Yaani muda wote mtakuwa mnachukiana, muda wote mtakuwa mnawekeana vijembe. Lakini hiyo hiyo mnaweza mkaachana na mpenzi wako na kusitokee na ugomvi wowote na urafiki ukaendelea kama kawaida. Pia inategemeana na the way mlivyoishi katika mahusiano na ile hatua ya mwisho. Je, mumeachana kwa hatua gani? Yaani mwisho wenu upoje? Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kumaliza ni kinachokuja kusababisha maelewano au kutokuelewana ni yale maisha ambayo mumeishi wakati mko kwenye mahusiano na ile safari yenu ya mwisho mumeishia vipi? Mumeishia kwa kupigana, mumeishia kwa kutukanana, mumeishia kwa kufumaniana, hivyo.
Labda unahisi chanzo cha kuweza kuleta amani ni nini labda?
Chanzo cha kuleta amani ni kujikubali tu kuwa ushatoka kwenye mahusiano, basi sahau. Kama kulikuwa kweli mmeachana na maugomvi na manini, yaache. Mtu abaki na mtu wake, wewe kaa na mtu wako, muanze muliniu, muanze maisha mapya. Achana kukaa na kinyongo, kwa sababu tayari mlishakuwa kwenye nafasi na mkaachana. Sasa kwa nini mumetengana bado unakuwa tu na kisirani moyoni?
Kitu ambacho sio poa au sio bwana?
Ya, inatakiwa uachana navyo.
Vipi lakini kusema kwamba watu hawa wanaweza wakajirudi, labda kusema yani ninachotaka kusema ni kwamba ni vipi mpaka ule mzizi wa fitina, kwa sababu wengi kwa kiasi kikubwa wakiachana katika mahusiano ni uelewe kwamba hamna ambaye anaachana kwa jambo jema. Na sasa ni kwa nini swala kama hili, yani ni kwa namna gani ambavyo tutaondokana na kukoswa kwa maelewano katika mahusiano? Ni yani wafanyeje hata kama wameachana kwa ubaya? Ni kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya mtu aweze kuwa sawia kabisa? Yani hata kama wakionana wasione kwamba huyu ambaye nimemuona, kwa sababu kwa kiasi kikubwa ukikiangalia wanakuwa wanajuana. Yani nikisema kujuana, nadhani kila mmoja hata msikilizaji atakuwa anaelewa swala hilo la kujuana. Sasa yani wenyewe wafanyeje wao kama wao ili waweze kuondokana na hali kama hii, waondokane, wakae mbali na kila mmoja wake, au iweje?
Baada ya kuachana, si ndio?
Baada ya kuachana.
Hapana, suluhisho sio lazima kukaa mbali. Mimi nipende kukupa ushuhuda. Mimi mwenyewe kuna mtu nimeachana naye, na kabla ya hii simu nilikuwa naongea naye, ila sio kuongea naye kama wapenzi. Yeye anajua na mpenzi wangu na mimi najua na mpenzi wake, ana mpenzi wake na yeye.
Aha. Yeye huyo ndio, endelea.
Lakini bado lakini bado tunaonyesha ule, japo kulikuwa na, unajua kwenye kuachana kuna kuaga, yani sintofahamu zinakuwa ni nyingi sana. Yani mpaka moyo ukae vizuri hivyo. Kulikuwa na shida shida ila ndogo ndogo, baadaye tukaja tukanyoshana, tukasahau yale mambo, tukaanza tu tunachati kawaida, hakuna kejeli, hakuna nini kumkashifu mwenzako, sijui wewe ulikuwa hivi, ulikuwa yani, hayo mambo ndo ambayo yanafanya mtu mpaka wanazikana, wanachukiana. Madhaifu ya ex wako yatunze na yeye yako ayatunze, basi hapo hata mkikutana njiani mtasalimiana.
Aha. Ese, haya, msikilizaji hapa atakuwa ameelewa kabisa kwa undani zaidi. Bwana Noel, niweze kukushukuru kabisa kwa muda wako, lakini nina imani kwamba msikilizaji atakuwa ameelewa, hata kama kuna mtu ambaye atakuwa ameachana kwa anyway, iwe kwa mfarakano au kwa nini, itakuwa basi watajua ni namna gani ambavyo
Nanyi mnapatikana wapi?
kwamba
Mnapatikana wapi? Maana nipende kuwashukuru sana, maana mimi nawafuatilia japokuwa sio kwa undani vile, ila ndo naelekea kufuatilia kwa undani zaidi.
ndio. Aise, sawa, swali hilo iko hivi, tunapatikana wilaya ya Ngara mkoani Kagera, hapa wilayani Ngara hapa. Ukija tu Ngara hapa ukauliza Ishizu FM iko upande wa Nyamiaga, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kutangaza nasi. Unakaribishwa sana ndugu Noel.
Asante sana, mupo vizuri kabisa Ro, mubarikiwe sana.
Asante sana na uwe na mchana mwema.
Nawe pia.
Asante sana. Haya, huyu alikuwa ni Noel Keti ambapo ameweza kujieleza kabisa na kuweza kufafanua juu ya mada hii ya tuzungumze kwamba ikoje na iko vipi na namna gani ambayo tunaweza tukaondokana na mifarakano katika kuachana katika mahusiano, au sio bwana? Ukimalizana, ukishaachana na mtu wako, kinachofuata ni kuolewa, au sio? Wengi wanaenda wanaolewa, lakini wengi wanavunja ndoa. Sasa ukivunja ndoa sasa inakuwa ni mambo gani hayo? Asante sana. Ndio kama hivyo. Ya, Pata Rostam wakiwa na Roma na Stamina wakiwa wanakuambia kaolewa ili mambo.
You are listening from Ngara, Kagera, Tanzania.
Ishizu Hits
Don't get this, drive it, drive it.